Yes, mambo vipi mtazamaji wa HM Right TV, karibu tena tena na tena kwenye Mseto News. Hapa tunakupa habari ambazo zimetake headlines all over the world. Mimi naitwa Gingo, Gingo, on Facebook Gingo, Instagram ni official Gingo, and TikTok ni Gingo 093, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama HM Right TV, Facebook ni HM Right TV, Instagram HM Right TV and YouTube. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia siko peke yangu, nipo na mwamba hapa anaitwa Gerard. E bwana, mambo vipi?
Ah, poa kabisa. Inakuwaje?
Safi, kwema?
Kwema kabisa.
Ah, kheri za mwaka mpya?
Ah, tumeuona.
Salama kabisa.
Ah, salama.
Naam, huyu anaitwa Gerard, ni mwamba ambaye tuko naye hapa tukipiga stories za hapa na pale. E bwana, mwaka ndio tumeuanza hivi.
Tumeuanza na majukumu yashaanza kuchangamka Januari kama unavyojua.
Kuchangamka. Wenyewe wanasema mjini kumechangamka kabisa, kumechangamka, lakini pia kumekuwa na matukio ambayo sio mazuri. Tukianza na kuna tukio ambalo limetokea mkoani Geita. Kuna mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 36 ameweza kuuawa na mumewe. Kisa ni wivu wa kimapenzi, Wivu wa mapenzi.
Wivu wa mapenzi.
Na cha kushangaza zaidi, baada ya kutekeleza lile jaribio la mauaji, yule mwanaume aliweza kuwapigia simu ndugu zake akiwaambia kwamba waende hospitali wakachukue mzigo wao kwa maana ya maiti. Ni kitu cha ajabu eh?
Kitu cha ajabu sana, lakini unajua ukizungumzia mapenzi, yani mapenzi kwa wale ambao wapo kwenye mapenzi wenyewe huwa wanakuwa kwenye dunia ya kitofauti sana, yani the way nyinyi mtakavyowaona na wao ambavyo wanajiona ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo yawezekana tukasema ni kitu cha ajabu sana kwa mwanaume kufanya hivyo, lakini huwezi kujua amepitia mangapi ambayo watu wa nje walikuwa hayatambui. Lakini wivu wa mapenzi, unajua mtu unapokuwa na wivu wa mapenzi kuna muda ni kitu kizuri, lakini kuna muda ni kitu kibaya, kwa sababu
Too much is harmful, wanasema kila kitu kifanye kwa kiasi. Maana yake huyo wivu umepitiliza kiasi cha kushindwa kucontrol hisia zake.
Umepitiliza sasa. Kwa sababu unajua wivu wa mapenzi unatokea pale ambapo unakuta mtu kwanza unaanza kujilinganisha na watu wengine, yani mtu akijilinganisha kwamba nina mke huyu hapa, umeona, na mpenzi wangu huyu hapa, lakini je, mimi na mtu fulani akija akimfuata mke wangu hivi hapo, mbona stoboi, sina hela, sina nini. Kwa unaanza kuona tu yule mtu anaanza kuwa na hisia mbaya, akimwona tu yule mtu na mke wake, wivu unaanzia hapo. Lakini wivu unakuja kutojiamini pia, kujiamini kwamba huyu ni mke wangu, muda wote naamini anaweza akachukuliwa. Huo wote unasababisha pia wivu wa kimapenzi. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kikasababisha wivu wa kimapenzi ni kutomwamini mwenza wako. Kutomwamini mwenza wako, yani anakuambia jambo fulani, unaona kama anaweza akawa muongo au ana mipango yake mingine, umeona?
Ndio.
Huo ndo tunaweza kusema ni sababu chache kati ya nyingi ambazo zinasababisha wivu wa kimapenzi.
Kabisa kabisa, lakini pia sio kitu kizuri hata kama sawa, hata kama kuna situation ambayo inatokea sio nzuri, kitendo cha kutoa uhai wa binadamu mwenzako ni kitendo, yani ni kitendo ambacho ni cha kikatili kuliko kitendo chochote kile kwenye hii dunia, kwa sababu kimsingi hakuna thamani kama uhai, si ndio? Kwa hiyo kama unamuona mpenzi wako anakuchiti, mke wako anakuchiti, mimi nashauri option nzuri kabisa, sawa eh? Kama ameshindwa kuachana na yule mtu, basi mwezi kuachana, kwa sababu nyie mmekutana mkiwa kila mmoja na miaka 30, ana meno 32, kwa maana mtu mzima.
Uhakika.
Si ndio manake?
Ndio hivyo.
Na wewe haujaweka kwamba garanti kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi nitakuwa na huyu mpaka mwisho. Of course tunapofunga ndoa tunatakiwa tuwe kwenye shida na raha, lakini inapotokea scenario au situation ambayo haiwezi kuepukika, basi achaneni kwa amani.
Kweli kabisa. Na unajua binadamu sisi tumepewa utashi wa kutambua hili jema, hili baya, lakini utashi tuliopewa watu kwenye utashi huo watu wanauana, watu unakuta wanatengenezeana mabaya, watu wanasemeana unafiki, umbea. Huo tumepewa utashi ambao unatutofautisha sisi na wanyama wengine. Sasa fikiria tungenyimwa huo utashi wa kutambua lipi jema, lipi baya, basi tungekuwa viumbe hatari zaidi kuliko hata simba, kuliko hata majoka makubwa. Umeona, kwa sababu yule ilikuwa swala la wivu tu. Ndiyo, una wivu wa kimapenzi, unaona mke wao, yani swala sio mke wake kamchiti, swala ni yeye kuwa na wivu. Maanake hapa tunaona kabisa sio mwanamke kwamba amefanya makosa, yeye ana wivu wa kimapenzi. Unafika hatua Unamuua mtu. Yaani ni kitendo cha kinyama sana, lakini imefika hatua sasa umeua mtu, unapata nguvu kabisa ya kupiga simu kwa watu
Kabisa kabisa. Kwa ndugu zake, Mtu wenu nimeshamuua tayari.
mtu wenu. Yaani ni kitendo ambacho cha kinyama sana ambacho kwa mwaka huu 2025 kinatisha.
Kinyama sana. Kabisa kabisa.
Umeona?
Naam.
Na kwa upande wangu mi naona kwamba huyu mtu atafutwe, umeona, mamlaka zimtafute, waweze kumchukulia hatua stahiki. Na kwa upande wangu ningetamani hata adhabu iongezeke kwa vitu kama hivi, kwa sababu haya matendo tusipoyakemea utakuta yataendelea, yataendelea, yataendelea kizazi hadi kizazi. Matendo ambayo unaondoa uhai wa mtu, Umeona?
Kitu ambacho sio kizuri kabisa Naam, mtazamaji wa HM Right TV, nasema tu kwamba niwape pole kwa wale ambao wamefikwa na msiba huu, lakini pia apumzike kwa amani huyu ambaye amefariki kutokana na tukio hilo.
Sio kizuri kabisa.
Lakini pia tunapaa moja kwa moja tunaenda mpaka nchini Australia. Kule bwana, kuna mwanamke ambaye amevunja ndoa yake akisema kwamba amevunja ndoa, asema ndoa ile aliyefunga ilikuwa ni ya utani.
Ndoa aliyefunga Utani.
ilikuwa ni ya utani.
Wakati huo sisi tunaamini kwamba ndoa ni makubaliano ya kimwili na kiroho baina ya mtu na mtu.
Na mtu na
Yaani mpaka inafika hatua sasa tunaenda kufunga ndoa, maana yake tumekubaliana kimwili kwanza kwamba nimekupenda, umenipenda, aidha kwa kuongea, aidha kwa sura, kwa muonekano na kwa kila kitu.
Na kila kitu.
Baada ya hapo roho zetu au imani zetu unakuta zinaendana, ndo tunaamua sasa sisi kuwa wapenzi.
Naam, na
Lakini ndoa imefungwa ni utani.
Ni utani. Binti ameelezea mahakamani.
Alisemaje?
Alisema kwamba alipoulizwa kwa nini umeamua kuvunja hii ndoa, anasema kwamba ni nadhani kwamba hii ndoa ilikuwa ni ya utani kwa sababu alikutana mtandaoni kwenye mtandao wa Instagram. Baada ya wiki chache huyo mume wake ambaye alifunga naye ndoa, yeye anahisi kwamba ni ilikuwa ya utani, akamwambia hawezi kufunga ndoa. Kwenye sherehe hakuna mtu ambaye aliyehudhuria, kwa maana kwamba alikuwepo wao peke yao na ilikuwa ni ndoa ya siri. Na baadaye alikuja kufahamu ya kwamba yule mwanamke, yule mumewe alikuwa anatafuta hifadhi kwenye nchi ya Australia. Ehe, kwa hiyo akaamua ndo akapata hilo wazo au akaamua kwenda mahakamani na kuvunja hiyo ndoa, na mahakama ya nchini Australia wameweza kumkubalia kuvunja hiyo ndoa. Ni kitu cha ajabu.
Cha ajabu kingine kwa mwaka huu, kwa sababu unajua unaposema ndoa ya utani, tulifunga kwa sababu ya influence kutoka mitandao ya kijamii. Maanake hiyo kwanza ndoa mpaka inafika hatua ya kuvunjika, hiyo ndoa imekosa misingi, kwa sababu ndoa inahitaji misingi imara. Ndio maana unakuta kati ya 10 wanaofunga ndoa wanaomaliza, yani wanaofika kusherehekea zile jubilei za miaka 10 labda 20 au 50 za ndoa, unakuta watatu, wanne au sita, kimetokea nini? Wameachana. Kwa hiyo unakuta ndoa imekosa kwanza misingi imara, hiyo ndoa imekosa naniliu, imekosa makubaliano yale kwamba maridhiano kwamba mimi nitakuwa na wewe hadi milele, wewe utakuwa na mimi.
Alafu kwani wao utamaduni wao ni wa tofauti sana, kwa maana ya kwamba mpaka ameenda kwenye ndoa mwanamke hajui upande wa mwanaume, mwanaume hajui upande wa mwanamke. Sasa unawezaje kufunga ndoa alafu tena watu wawili hakuna ndugu kwa pande zozote zile, unawezaje kufunga ndoa? Sasa utamaduni wao
Unajua huyo mwanamke anapokuja kusema kwamba amekuja kutambua baadaye, naweza nikasema ni kitu ambacho ni cha uongo sana, kwa sababu kama kweli yeye alikuwa anahitaji hiyo ndoa ya kweli, kwanza amekubali kufunga ndoa, Maanake alikuwa anahitaji Ehe, ya siri kabisa.
Kufunga ndoa. tena ya siri. Kwa nini alikubali kufunga ndoa ya siri?
Maana yake yeye alikuwa anahitaji. Asiseme kwamba alikuwa anahitaji, lakini hakuhitaji kujua wazazi wake, hakuhitaji kujua ndugu, vipi masuala ya posa au vipi, yalikaaje mpaka inafika hatua unafunga afu unasema ndoa ya utani.
Kwa nini asihitaji? Naam.
Maanake yawezekana alifunga kwa malengo tu fulani, lakini wakiwa katika ndoa utata ukaanzia hapo, na yeye akaenda kunaniliu Marekani, wapi mahakamani kwamba hiyo ndoa ilikuwa utani. Lakini kwa upande wa mwanaume wanapokuja kusema kwamba alikuwa anatafuta hifadhi kwa nchi za wenzetu, inaweza ikawa kweli, kwa sababu kuna zile nchi kwamba ukioa au ukiolewa katika nchi fulani, ingawa sio mwananchi, hapo ni automatically unajikuta wewe tayari unakuwa raia wa nchi hiyo.
Unapewa haki zote kama raia wa nchi husika.
Ehe, hiyo inaitwa citizenship by marriage.
By marriage.
Kwa hiyo yawezekana alikuwa anautafuta huo uraia akafunga ndoa, manake mpaka mahakama inafika hatua ya kuvunja hiyo ndoa, manake huyo ataukosa huo uraia. Sasa sijajua yeye ataelekea wapi, lakini kwa mwanamke anayesema hiyo ndoa ilikuwa ni utani, kwamba mwanaume tu alifanya kwa ajili ya mitandao ya kijamii, naweza nikaona ni kitu ambacho sio sahihi sana, kwa sababu Mpaka unafunga ndoa ya siri, maanake kulikuwa na makubaliano, sababu wewe mtu mzima una utashi wa kutambua hili naweza nikafanya, hili nisifanye.
Kabisa kabisa.
Unakubali kuingia kwenye ndoa na mtu, yani mmekutana kwanza kwenye mitandao.
Kwa ushauri tu, sawa, kwa Watanzania ambao siku hizi naona kama pia kuna hiyo desturi inachipukia, kwa maana ndoa zinafanyika, binti hajui upande wa mume wake, ndugu zake hawajui, wanakubaliana tu mjini, wanakaa mjini pasipo taarifa kwenda kwa mume wala kwa mke, si unaelewa? Kwa hiyo ikija kutokea shida hapo katikati, nani atajulikana?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo ni ushauri tu.
Huo ni ushauri, kwa sababu tunasema kwenye dunia hii, dunia ambayo teknolojia imekuwa kubwa sana sasa hivi, watu wanafanya vitu kwa miemko ya teknolojia. Muona labda leo nataka nikatrendi, unakuta anafanya tukio. Kuna tukio juzi la mtu yule ambaye ni kijana tu ambaye alikuwa anasema namuuza huyo mtoto, namuua sijui
na kwa milioni 1,
kuna nini, mahakama ikamchukulia nini Vile ni kutafuta trending tu kwenye mitandao bila kujua sheria za mitandao inasema nini.
hatua za kisheria.
Kwa hiyo tunaona kabisa kwenye hii dunia ambayo tunaenda na teknolojia, tuachane na yale masuala ya kupelekeshwa na teknolojia. Tunasema sisi tuiendeshe teknolojia na sio teknolojia ituendeshe sisi.
tuendeshe Naam, kabisa kabisa. Stori hizi zinapigwa hapa kupitia HM Right TV. Mtazamaji, karibu tena na tena, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Mimi naitwa Gingo, nilikuwa na Gerard Mwamba fulani hivi, yeye ni presenter wa kimataifa. Niseme tu usikose kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Asante kwa mtu ambaye yuko nyuma ya kamera, anaitwa Magito.